Ambavyo tunakwenda kwa ajili ya kuweza kumalizia hii exclusive ambayo tunaifanya katika maeneo haya tukiwa na rafiki yetu kamanda yetu hapa. Sasa tunataka kujua labda katika eneo hili pengine kuna ratiba ambazo mnawekeana kwa ajili ya kuweza kufagia usafi au kitu kama hicho.
Usafi unafanyika kila siku ya Jumamosi na siku tunapotaka kupumzika tunasafisha, lakini huku mara nyingi sana inakuwa mazingira yake ni sio machafu sana, kwa sababu unakuta mtu anapolala ndipo anaposafisha yeye.
Yes.
Hatuwekeani mazingira, ni sehemu mtu anapolala ndipo sehemu anaposafisha.
Anaposafisha. Na ile asubuhi tukiamka, kuna ile hali ya kunawa uso na vitu vingine nini, tunafanyaje? Maana kuna sehemu tulipita akatuambia bwana, sisi tunanawa kwa kupitia umande, vitu kama hivyo. Ni ndivyo inavyofanyika hapa au?
Sisi tuna kisima chetu pale cha chemchem pale.
Ndio.
Tukitoka hapo tunakwenda tunajisafisha, tunaoga kabisa, wakati mwingine tunaenda kwenye shughuli zetu. Maana sisi mara nyingi sana hapa, bahati nzuri Mungu ametujalia kuna kichemchem kama kisima hivi. Tunakwenda pale tunajimwagia, tunafanya shughuli zetu, ndio tunaenda kuhangaika kwenye mihangaiko yetu. Kila siku asubuhi tunapokwenda shughuli zetu, tunakwenda tunanawa, tunajimwagia, wengine hawaogi, wengine wanaoga. Hivyo ndio mazingira yetu yanavyokuwa.
Okay, sawa. Na hapa tupo karibu na kituo cha daladala hapo juu, na kuna ile namna ambayo huwa tunakwenda kwa ajili ya kuweza kupiga debe na kuweza kupata zile hela ndogo ndogo. Vipi hiyo haileti athari sana kwamba watu wanatubagua sana tunapofanya vile?
Unajua kitu kimoja kinachotubagua sisi, tunapokwenda kupiga debe tunakuwa mazingira yetu ya uchafu, wengine wanatinga, wanalala pale sehemu ambapo kama wanapopiga debe, na inakuwa mazingira kama haya inakuwa yanatu, yani wanaogopesha raia. Lakini mazingira mengine, ukienda ukiwa msafi basi huwezi ukaogopeka, lakini tunakwenda kwenye mazingira tukiwa kidogo machafu kidogo, ndio maana tunakuwa tunaogopeka, na mtu akikuona hivi anakuogopa kwa sababu ya mazingira yako jinsi ulivyo. Lakini ukiwa msafi mtu hawezi kukuogopa hata kidogo.
Na ikitokea sasa kwa mfano umepata chochote kitu ukataka kwenda kwa mama ntilie kwa ajili ya kuweza kupata chakula kama ilivyo kwa wateja wa kawaida tu, vipi huduma zao zinakuwa ni nzuri au wanaleta unyanyapaa fulani?
Wao hawezi kuleta unyanyapaa kwa sababu wanaangalia hela yako mfukoni. Hela unaotoa wewe ndio wanakupa chakula kutokana na jinsi hela unavyotoa, lakini hawezi kukunyanyapaa na kati hela yako na unapoitoa. Sema kitu kimoja tu, labda wale wateja wenzako wale ambao kwamba wako, yani wateja mnaonunua chakula pale, wanaweza wakakunyanyapaa kwa jinsi ulivyo, lakini sio kwa mama ntilie. Wateja wenzako jinsi wanavyokuwa nayo mchafu, basi wanaweza wakakaa naye tofauti, wakakujua labda kuna mazingira labda tofauti ya wizi nini nini, kwa sababu unajua uchafu unaleta vitu vingi sana tofauti.
Yes. Yes.
Mtu anaweza akakufia mwizi, au mtu msafi anaweza akaiba ukajulikana wewe mchafu, kitu kama hicho.
Yes. Yeah.
Ndio mazingira mengi sana ndivyo yanavyotokea hiyo.
Okay, sawa. Kuna muda labda tayari umekwisha kuwa umependeza, lakini unataka labda kwenda kunyoa saluni. Wanawafanyaje wale? Pengine wanawakimbia au wanawapa huduma kwa shingo upande, au tunanyoa kwa kupitia nini? Tunakwenda saluni au tunatumia njia gani?
Sisi tunanyoana wenyewe kwa wenyewe maskani huku, tunanyoana wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Yes.
Maana huku kuna wataalamu wa vinyozi, kuna wataalamu wako tofauti tofauti.
Yeah.
Ukitaka mtu usiku, ukitaka kuwa vizuri kwenda juu, labda kwenda kufanya mambo yako au kwenda kutembelea labda hata mchumba wako usiku, unataka kwenda kumwangalia, basi unapendeza kidogo na kwenda kumwangalia au kitu kama, au labda kama una promise kitu kama hicho, unanyoa, yani mnanyoa na wenyewe kwa wenyewe, mnabadilisha vitu kama hivyo. Unakuwa unafanya mambo yako, unarudi kama kawaida. Mnakuja mnalala kama kawaida kwa sasa.
Okay. Tunanyoa kwa kupitia nini?
Wembe za kawaida.
Wembe. Na watu wana utaalamu vizuri kabisa wala hawakati.
Safi sana. Wakati na watu wananyoa vizuri sana kupita kiasi, kwa sababu hata simu ya mwanzo kabla vinyozi masaluni walikuwa wananyoa wao, lakini baada ya kufukuza mitaani nao tuko nao humu jioni, tuko nao humu tunapumzika pamoja.
Okay, sawa. Lakini hivi vinyembe ambavyo tunanyolea mara nyingine ndo tunaambiwa zinatumika kama silaha. Vipi zinatumika kama silaha katika watu wa maskani hii au ni tofauti kidogo?
Zinatumika kama silaha kwa sababu zile mara nyingi sana mtu anaweza akatumia kama silaha utapomfanyia mtu kitu. Mtu unakuta mtu umemkasirisha, umemfanyia kitu kibaya, umemzumu hela yake, anaziweka zile nyembe zile pembe nne zile.
Yeah.
Anachukua labda kama kiboksi hivi, anaziweka zile nne zile, zinakuwa zimepambana nne zile.
Anakucharanga usoni, basi vitu kama hivyo vinakuwa vitu kama hivyo. Tayari hasira yake inakuwa imepoa na yaani na kisasi chake kinakuwa kimeisha kwa kutumia hivyo.
Imepoa. Kwa hiyo ndio inatumika hapa, mtu anaweza akakupiga usoni.
Kwa mara moja moja sana, kwa sababu hapa maskani sisi tunaishi kwa upendo, kukasirishana na kwa na vitu hamna. Yaani sana sana ni matani tu yakaja hapa na pale, lakini sio kukasirishana na kupasuana kama hivyo. Lakini ilikuwa kipindi hiko kabla bado hata nani yani bado ilikuwa hata fujo fujo zilikuwa hazijatokea, lakini baada ya zile fujo kupotea zile za wauni wa wenye michezo mibaya mibaya kama wizi wizi, baada ya kupotea kitu kama hicho hapa kumekuwa hakuna.
Okay, sawa. Na kila sehemu tunapoishi lazima panakuwa na uongozi. Hapa pana uongozi wowote?
Hapa uongozi ni kichwa chako mwenyewe. Uongozi ni kichwa chako mwenyewe, na uongozi wa hapa asilimia kubwa ni ustaarabu. Maana hapa watu wote wanajiita wamechenguka na vile. Yaani ukijifanya umechenguka na hapa na hapa watu wamechenguka zaidi. Itabidi tunajikuta kila mtu anaishi kiheshima na kila mtu kichwa chake ndio sheria yake. Na kila mtu anamheshimu mwenzake kwa kutokana na mazingira yake. Kila mtu anamheshimu mwenzake kutokana na mazingira yake na utafutaji wake, hawezi mtu kumuingilia kwa kila kitu anachokiona.
Okay, sawa. Kauli ya hayati Magufuli ilikuwa inasema hapa kazi tu, na nyinyi tunasema tunafanya kazi. Kitokea sasa mtu analala muda ambao unatakiwa ni wa kufanya kazi, mnamshauri vipi sasa huyu aende kufanya kazi ili baadaye asirudi kuwaomba?
Sasa Magufuli kashapita, Magufuli yeye Magufuli kapita. Alikuwepo sasa hivi naye anasema kazi iendelee. Lakini kazi iendelee vile vile nakuta hiyo kazi iendelee nao ukienda kufanya biashara nao, maana ukiacha kuokota chupa nao ukipata msingi wako ukisema ufanye biashara labda uuze vijinzi vyako vile vitatu nao unafukuzwa sehemu yako, basi unakuta sasa hiyo kazi inakuwa kazi iendelee, bali kazi inasimama kwa sababu unakuta biashara zako unakuta haziendi sahihi. Unakuta yani baada ya asilimia nyingi kama mimi hapa nilikuwa nauza nguo, nilikuwa nauza nini, lakini baada ya kuona yani zile fujo fujo tuna na kufukuzwa mali zetu kuchukuliwa chukuliwa, imekutana na biashara ile kwa haifai, tunajishughulisha bora haki zetu za kuokota chupa, vitu kama hivyo. Vibanda vimevunjwa vunjwa, wenzangu wengi hapa vibanda vyao vimevunjwa. Sasa unakuta mazingira yao nao wamekuja huko sasa hivi wamekuwa wengi sana kwa kutokana na vibanda vyao kuvunjwa, kwa sababu wengi walikuwa wanalala kwenye vibanda vyao. Mtu anauza umeme na mtu anauza umeme na sasa hivi huku tumekuwa wengi kwa sababu ya mazingira kama ya huko juu, baada ya kuvunja vunja vibanda vyao. Sasa hivi tumekuwa wengi sana.
Okay, sawa sawa. Na yalikuwa yanafanyika hayo katika soko la Karume hilo?
Soko la Karume ilikuwa inafanyika, lakini hasa sio soko la Karume. Hasa ilikuwa imetokea soko la Kariakoo.
Yes.
Kariakoo baada ya kufukuzwa ndio akapangiwa hapa Karume, lakini Karume hapa nako baada ya kutengwa tengwa na Anania na huyu wanasema huyu mkuu wa wilaya naye.
Yes.
Mkuu wa wilaya baada ya kutimua timua naye kidogo ikawa tena sehemu yenyewe sasa hivi hakuna amani, yani kila sehemu unapofanya biashara unakuwa uko mchaka mchaka, huwezi ukakaa sehemu moja. Sasa hivi biashara za mjini sasa hivi unakuwa kidogo mchaka mchaka, kidogo upate kutembea. Ukiwa mlemavu kama nani, basi utashangaa kidogo biashara yako imechukuliwa, unalipa faini 50,000, kitu kama hicho. Imekuwa ni biashara za kukaa sasa hivi imekuwa hakuna. Yani hamna sasa hivi mfano kano kwa biashara sasa hivi kwa barabarani.
Sawa sawa. Okay. Tunapoelekea mwisho katika maeneo kama haya, katika maeneo ya usiku wa manane, mnapata changamoto gani usiku wa manane ukifika?
Changamoto zipo moja moja sana, kwa sababu kuna wengine hapa binadamu na tuna binadamu, mtu anaweza akapata ugonjwa wa kifafa, ukashangaa mnamfunga kamba, mnamfunga nini, vitu kama hivyo vipo, kwa sababu mnalala kwenye jumuiya ya watu wengi, hawezi kukosa watu matatizo mengi mengi.
Yes.
Mwingine unashangaa mara kamwekea mwenzake mguu, mara kamwe hivi vitu kama hivyo vipo. Lakini baadaye unakuja vinasuluhishana, yanaisha vitu kama hivyo.
Yanaishi. Okay, tumekuwa na imani zile za kishirikina. Usiku wa manane tunaambiwa ni usiku ambapo watu wanapita, kunakuwa na majini na vitu kama hivyo. Havitokei hapa majini usiku ule wa manane?
Hapa vitu kama hivyo, hii imani hiyo inakuwa ni ngumu, kwa sababu hapa watu wenyewe unajua vitu kama hivyo wanachukuliwa sana, wanauoga vitu kama hivyo ni watu wenye fedha zao, watu wenye maisha yao, ndio watu wenye, lakini watu kama sisi tusiokuwa na maisha, uoga kama huo unakuwa hakuna.
Yes. Sawa sawa. Basi tunashukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja na wewe. Unawashauri nini sasa watu wengine ambao wanawatemu vibaya wakati sisi nyinyi ni watu wazuri kabisa? Wazuri kabisa.
Sisi tunawaomba kitu kimoja, raia wote tunaomba kitu kimoja. Sisi ni watu wazuri ambao kwamba tusiokuwa na shaka na uchafu wa mtu. Usimfikirie labda kama ndo mtu siku hatobadilika. Mtu anaweza akabadilika na ukamshangaa kabisa ndio huyu, lakini mtu mwingine anaweza akamfikiria mtu mchafu ni mtu mbaya, ni mtu mwizi, ni mtu anaweza akafanya uadilifu aina wote. Unajua Vitu kama nguo, kama uchafu, vitu hivi vinanunuliwa, vitu vinatolewa kama nywele mtu anaweza akatoa vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo kwamba vinakuja na kutoa. Yaani ni vitu ambavyo kama usimwekee mtu eti lazima eti kama yule anaweza kama mtu mbaya kwa sababu ya mavazi. Mavazi ni kitu ambacho mtu ananunua na kutupa. Anaweza mtu akabadilisha tu wakati wote. Ukamwekea ubaya, ukamwekea eti mtu ule, ukamwekea uoga, mtu ukapita naye tu hapa na hapa, mtu ukamfikiria mtu anaweza labda akakukaba kwa sababu ya uchafu wake. Hapana kitu kama hicho.
Yes.
Mtu mchafu ni yuko katika utafutaji, na anapopata yule mtu hawezi kwa vile, kwa sababu ni mtu mwenye akili yake. Labda awe chizi, lakini mtu akipata anabadilika na maisha yake anabadilika. Mtu uweze mtu kakuta mtu eti ameshafanikiwa akawa mchafu. Hapana kitu kama hicho. Na mazingira kama haya, mtu anapolala mtu au anapokaa katika maisha kama haya, usifikirie eti ni mtu mbaya. Hapana, huyo mtu si mtu mbaya. Wewe mfikirie vitendo vyake vile ndo mbaya, lakini yeye mwenyewe si mbaya. Kwa sababu unapomkuta mtu kama amelala eti sehemu kama mazingira kama haya, au kumfikiria eti mtu amevaa nguo mchafu ukafikiri labda ni mwizi, kitu kama hicho, ondoeni wananchi kitu kama hicho, kwa sababu uchafu ni mtu katika utafutaji wake. Akipata anabadilika, kwa sababu ni mtu mwenye akili timamu, anabadilika. Lakini akikosa ndio utakuta mchafu, lakini akifanikiwa lazima abadilike, apendeze. Hamna mtu anayotaka asitaka kupendeza bana, hamna kitu kama hicho. Ni kitu ambacho kama si kweli. Hamna mtu asitaka kupendeza, kila mtu anataka apendeze, na kila mtu anapenda maisha mazuri. Wewe unatembelea gari, mimi natembelea kwa mguu, lakini napenda siku nitembelee zaidi ya gari hilo lako wewe. Mimi napenda niwe na maisha mazuri zaidi yako wewe. Hamna mtu asiyokuwa na imani kutaka kuwa na maisha mazuri, hakuna hata kitu kimoja. Itabidi sisi tunaomba tusibaguane kwa sababu eti ya uchafu, tusibaguane kwa sababu ana kiroba. Iko siku naye Mungu atatusaidia, tutafanikiwa. Yule na yule na wewe ni kitu kimoja. Nyote mna kitu kimoja, mna roho moja. Mafanikio Mungu amekupangia wewe, amekutanguliza wewe. Wewe unaweza ukaja kwa chini, mimi nikawa juu zaidi yako wewe. Hayo ndio maisha ndivyo yalivyo. Tusibaguane kwa hilo.
Okay, shukran sana.
Shukrani sana.
Okay, sawa. Tumefika mwisho, lakini swali moja la nyongeza.
Naam.
Nililiuliza mwanzo lakini napenda nilirejee tena kwa mara ya mwisho swali la nyongeza.
Sahihi. Sahihi.
Wanawake vipi huwa wanawakubali labda mkitaka kuanzisha nao mahusiano?
Mwanamke ni kitu ambacho kwamba naweza kusema mwanamke anapenda kwa jinsi alivyo, jinsi vitu vingi unavyofanya. Mwanamke mwingine anaweza akapenda wewe kwa fedha zako, mwanamke mwingine anapenda kwa jinsi ulivyo, ucheshi wako, mwanamke mwingine anapenda kwa jinsi. Yaani mwanamke naweza kusema katika malengo ya mwanamke naweza kusema jinsi anavyokupenda wewe. Maana wengine humu marafiki zetu wanakuja na wanawake wazuri, wanakuja kwa sababu ya pesa zao, wengine wanawapenda, wengine washawahamisha humu. Wengi humu washahamishwa kwa sababu ya wanawake wenye maisha yao. Lakini utakuta akienda siku mbili tatu, tayari anakuja naye anabadilika naye maisha yake, anakuja kwa mazuri, kitu kama hicho.
Yes.
Lakini mwanamke naweza kusema ni moja ya kupenda, yani jinsi ulivyo. Akikuona jinsi ulivyo kama uko vizuri zaidi, basi atapenda naye jinsi ulivyo. Yani mwanamke nasema kusema kweli hawezi mwanamume akakubagua kwa jinsi ulivyo. Hata siku moja. Yani anaangalia jinsi kitu ulichokuwa nacho wewe ndio aishi na wewe hivyo.
Okay, sawa sawa. Na nyie hisia kama ambazo watu wengine wanazo huku ambao wana wenye hela nini zinapatikana kama kawaida?
Tena hisia tunazo kubwa sana, tena tuna nguvu zaidi hata wanavyofikiria wao basi.
Yes.
Hata wao wanaweza kusema hata hawana nguvu kama hizo sisi tunazo, lakini sema unakuta hatujakuwa na malengo ya kusema hapa tu stop vitu vyetu tuanze vitu vingine, kwa sababu bado malengo hayo yanakuwa ni mafupi. Lakini tukifika kwenye malengo kama hayo, tutakuwa na sisi tutakuwa tuna maisha mazuri zaidi ya wao wanaofikiri.
Sasa kama hisia zinakuwepo na ni njia ambayo wanapita watu wengi wa kina dada na kina kaka, vipi visa vya ubakaji havijatokea?
Visa vya ubakaji kwa kweli naweza kusema kwa hapa kwetu hapa, kwa vitu kama hivyo sasa hivi havitokei, lakini mwanzo vilikuwepo, lakini kwa sasa hivi havitokei kitu kama hicho.
Vilikuwepo. Havitokei.
Kwa sababu watu wengi sasa hivi ni wanawake wengi sana kushinda hata wanaume.
Hata wanaume. Yes.
Itabidi unakuta sasa hivi naweza kusema vijana wengi hapa wakiwa namu, unaona wenzangu wanakwenda kwa waya 3,000 tu, wanakwenda kufanya mambo yao, wanarudi.
Yes.
Wakiwa wameshindwa mambo kama itabidi sasa hivi imekuta yani imepungua zaidi kwa sababu vitu kama hivyo.
Mambo yana. Yeah.
Lakini mimi natumia msimamo wangu basi naangalia baadaye ni na mafanikio nifanye maisha yangu mazuri.
Okay, sawa. Kwa hiyo ni kusema kwamba Wahaya wamerahisisha mambo sasa hivi.
Wamerahisisha sana, yani ambapo kwamba dada zetu hao wakiaa nao wamefanyisha sasa hivi vijana wengi sasa hivi wameondoka na ugumu wa kubakabaka na kesi za kubakabaka nyingi sana zimepungua kwa yani naweza kusema yani uongezeko wa wanawake ni mzuri, yani umezidi kuleta kesi za ubakaji zimepungua zaidi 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 zaidi, kitu kama hicho.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Okay, ndivyo ambavyo tunamaliza live exclusive na mshikaji wetu hapa katika eneo hili. Basi ili kuweza kupata mwendelezo wa taarifa na hadithi nyingine mbalimbali hususan zinazopitia watu wanaopita katika maisha magumu katika Tanzania hii, basi ni kuomba subscribe, like, share na kutano notification. Jambo gumu, zuri zaidi basi popote unapopata chochote basi tembelea katika eneo hili la Darajani, unaweza kukutana na watu ni wema kabisa, ambapo unaweza kuwasaidia kwa chochote ili maisha yaendelee. Sisi sote ni ndugu. See you the next time.